Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Karima Story bwana.
Dada mwenye stori zake mjini, mwenye matukio ya kutosha mjini.
Eh? Eh.
Wa moto.
Dada nisipitwe.
Hajawahi kupitwa na kitu chochote.
Kaweza pia kuposti picha ambayo inamuonesha Zari the Boss Lady akiwa na mwanaume wake kitandani bwana. Waswahili wanasema ukienda deep ndani zaidi unagundua kwamba eti walikuwa wanavunja ile amri.
Kwamba umeamua sasa kutuonyesha kwamba sisi sasa hivi tunafanya na hiki, sio kwamba mnaona tu mapicha picha mtandaoni kwamba Zari ana mpenzi labda ni kiki.
Msije mkasema kiki. Maana yake pia hapa walikuwa wanataka kuaminisha watu kwamba sio kiki.
Sio kiki, tunafanya kabisa, tunafanya fanya na tufanyi kazi, tunafanya fanya kazi. Wanasema tunafanya nini?
Tunafanya fanya kwamba hatufanyi fanyi, tunafanya kazi.
Tunafanya kazi. Kwa maana yake msichukulie kwamba mapicha mnayoyaona huko mtandaoni ni kwamba labda hamna, ni zile kiki za siku zote kama Agnes na Uchebe. Mara mpenzi wangu, lakini mwisho wa siku kumbe sio wapenzi.
Hivi Agnes na Uchebe wameshafikia wapi?
Wale sio Agnes alifunga akasema kwamba sio mpenzi wake. Alifanyaga hivyo kwa ajili ya kumuumiza Shilole, lakini wa kumuumiza akawa haumii. Mwisho wa siku akabidi a move on.
Mimi sikusikiaga hiyo bwana, mimi niachana nao bwana, nikasema bwana tumeshaunganisha bwana.
Mbona maisha yalishaisha wale.
Kumbe aishaachana.
Wale ilikuwaga ni kiki tu eti wamuumize Shilole, lakini wakuumia hakuumia na akaendelea na maisha yake.
Alifanya interview kabisa.
Na aliongea kwamba ilikuwaga sio mpenzi wangu, tulikuwa tufanya hivyo, ni tukasema da, ndo maisha yenyewe ya mastaa kibongo bongo, mambo yaendi bila kiki.
Ila alijizolea tu followers.
Wako aliongeza hatari sana. Yuko busy mume wangu si ni nini, mara msikitini watasema da, haya fresh bana. Wakina wakusha mtu paka anashauri bana, mwanamke mwanaume hajawahi kushindana na mwanamke hata siku moja. Kama makini, kama kutulia bwana Uchebe.
Sasa Karima Story bwana, baada ya kupata hiyo picha akiwa Zari the Boss Lady na mpenzi wake huyo kitandani, akaja na kuposti na kusema kwamba Diamond, njoo muone mrithi wako. Kwa hiyo Zari the Boss Lady mpaka atupostia turingishie kuwa jana alilala naye mwanaume huyu bwana, kama anakubali hizi kiki basi na yeye atakuwa anamchezea tu.
Kwamba amefikiria mbali sana. Kafikiria mbali, kaona mbali ya kama kwamba kama nawe mwanaume unakubali hizi mambo za kuwekwa mtandaoni, basi na wewe kuna jambo lako unalotafuta.
Karima Story, unaweza kukubaliana naye?
Kwamba na wewe unatafuta tu kwamba
Kwa sababu kama mnataka mfike mbali basi muact kuwa watu wa heshima, kwa sababu wote ni watu wazima.
hamwezi ya heshima kabisa, sababu umri umeenda, ukiangalia Zari umri umeenda, nani wewe mwanaume pia anaonekana kimuonekano, anaonekana umri umeenda, japokuwa hatujajua miaka yake. Sasa anachokifanya kile kinakuja kuonyesha kwamba hivi huyu hapa basi naye yupo kwa maslahi. Turudi kwa kina Msizwa na Isma, kwamba Isma alipopata tu mambo ya proposal, nataka milioni 200, Diamond mwambie kaka nipe milioni 200. Sasa zile maana yake kumbe alioa kulingana na maneno ya Isma, alioa kwa ajili ya kupata faida fulani ya kwamba apate umaarufu na yeye michongo yake iende fresh, na afu mwisho wa siku tena au anapata kipunga kutoka kwa Diamond.
Kwa maslahi yake binafsi.
Umeona? Lakini mwisho wa siku wale wamecheza wamechana bata sana, machale akawacheza wote. Isma akasema mimi navunja ndoa. Umeona? Sasa na huyu hapa kama atakubali mambo kama ya kikikiki haya ya kupostiwa hivi, basi naye ana lengo lake kwamba na mimi nataka niwe hivi, mwisho wa siku nile kona. Ndio maana kile masuala amesema kama mwanaume na umekubali hizi kiki, basi nawe mwanaume una lako.
Una lako jambo, sio bure.
Una lako jambo. Sio bure.
Huyu hapa akaja akasema kwamba nasikia analipwa ili afanye hizi kiki, sio mapenzi ya serious. Anasema amesikia wapi? Huyu hapa mwingine akasema kwamba hata mimi nawazi hivyo hivyo, maana mwanaume kama hajiamini vile.
Jamani. Kwamba mwanaume kama vile hana confidence fulani hivi, kwa hiyo itakuwa kapewa kipunga na yeye afanye kama alivyokuwa anafanya kina Uchebe, ili amuumize Mondi au Zari amuumize Mondi au jamani, kama maisha yatafikia huko jamani, sasa tutaoa sawa kina nani sasa? Kama Zari atakiwa apate mwanaume aolewe, afu ufanye kweli kiki za hivyo, kwanza inakuwa sio issue. Yaani kufanya kiki ya kwamba huyu ni mpenzi wangu, afu mwisho wa siku na mkataba unaisha anaondoka. Kumbe ilikuwa tu ni hakika, anakuja asubuhi unampa 10,000, anafanya mnashindana naye, mnapiga naye picha, anaondoka zake. Inakuwa sio ushikaji.
Umeingia sawa kwamba yeah, ndo hivyo jamani, kwa sababu kwamba tafuteni hela binti, kwamba tafuta hela binti, yani upo upo tu kama maisha ya kwamba yani kama maisha ya nyumba za tope, acha umbea. Kwamba huku unaishi kwa taabu.
Tafuteni hela mabinti.
Kwamba tafuta hela binti, acha umbea, upo upo kama nyumba ya tope.
Sio nyumba za tope jamani. Nyumba za tope ndo zaje ndugu yangu? Si nyumba zote ni za tope au nyumba Zaje yani?
Nyumba zote kuna zingine za mchanga.
Nyumba Kuna nyumba zingine za mchanga, okay, kama matofali si ni ya tope yale. Matofali yale, kuna matofali ya choma, matofali ya block, matofali ya tope.
Sasa matofali ya block aga ni nani?
Mchanga. Tope zile zile.
Kwa mwingine akaza kwamba bora huyu wanaendana. Kwamba nimemisi kwamba ni mimi Miss Bella msemo kweli. Sina timu, kwamba sina timu yoyote bali nina mdomo mdomo tu.
Kwamba ni Miss Bella.
Anajiita Miss Bella msemo kweli. Kwa mwingine akaja akasema kwamba kimama kifupi bado kina ushamba kweli yani. Kwa sababu kwamba kaa mwache Diamond wangu jamani. Kwa sababu kwamba waache kuchezeana hawa, kwamba waache wachezeane. Kwani wewe inakuuma nini Kalema Story? Kaa. Kwa sababu kwamba yote kwamba yote kwa yote huyo mkubwa mwenzake wanaendana bwana, acheni wivu.
Wawaache wale burudani.
Kikubwa ambacho watu wengi wanafurahia timu Zari kwamba ni yule wanachokifurahia kwa yule jamani kwamba ni mkubwa mwenzake.
Mkubwa yani kiumri na Zari the Boss Lady wanataka kufanana. Yani umri hatujajua lakini kwamba jamaa na miaka mingapi, kwa sababu wanadai kwamba hadi Google hazionyeshi taarifa zake mshikaji. Watu walikuwa wameshacheza mapema sana, washajua miaka yake ni mingapi na anaitwa nani, vitu kama vile. Kwa jina, endapo jina likitambulika rasmi kwamba jina lake ni fulani, labda wazee wa kazi wanaweza kaingia kazini wakampata kindani zaidi, ni nani, ana makampuni gani huko South Africa, ni wapi, alizaliwa wapi, nini, vitu kama vile tukavijua zaidi. Lakini kiumri fresh wanaendana na Zari the Boss Lady. Zari miaka 40 hiyo na mshikaji wanaofanana, yani kwa mtazamo tunaona hapa huyu jamani mkubwa huyo. Tofauti ukimweka hapo Mondi.
Hapa mwingine akaja akasema kwamba kwa umri wa watoto wake kwamba angejizuia huku kupenda picha, wangeendelea tu na mahusiano yao kimya kimya. Unaelewa sana.
Watu wanatoa mawazo.
Yani unakuta mtu si shabiki lakini si mnafiki.
Yeah. Anatoa ushauri ambao
kwamba kwa umri wa watoto wake angejizuia hawa mapicha picha
ya mtandaoni, kwa na posti posti manini ili kuweza kuwalindia heshima watoto wake.
Yani kwamba yeye anaweza kuwa anapenda sio umri wala nini wala nini, labda sio mkubwa sio nini, lakini kwa umri wa watoto wake. Yani huyu ameenda hasa kuangalia watoto, effect kwa watoto.
Itakuwaje endapo Zari ataendelea kuwa na posti posti mapicha kama haya. Kwa wanasema kwamba kwa umri wa watoto, kuwalindia heshima watoto, angekuwa pumzisha, angekuwa ni mpenzi wangu lakini kimya kimya. Siku moja moja wameenda kwenye event hiyo wanaonekana hapo wote. Tunasema hapo fresh. Lakini sasa zote zote hizi hadi za bedroom wanafanya matukio kama hayo inakuwa ni moto.
Welcome to my bedroom.
Gang, gang, inakuwa sio ushikaji.
Kweli kabisa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe ufanye kusubscribe sasa ili mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.